Uhali gani mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na ISSA RITO na ni mmoja kati ya watu ambao wamefika hapa msibani kwa mama yetu ama pia tunaweza kumuita bibi yetu marehemu Grace Mapunda, lakini kwa jina jingine ama almaarufu kama Tesa kutokea kwenye filamu ya Huba. Na mama huyo amefariki siku hii leo alipokuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mwananyamala kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata. Tuko na mmoja kati ya watu ambao waliwahi kufanya naye kazi, tuko na ISSA RITO, tutazungumza naye pengine kwa upande wake nini ambacho anajivunia kutokana na mama, kipi ambacho ameshawahi kujifunza, lakini pia kila mtu ana historia yake juu ya mama. Yeye ana historia gani juu ya mama yetu Grace Mapunda? Tuko na ISSA RITO. ISSA RITO, pole na msiba.
Tushapoa ndugu.
Labda utupe historia kidogo kati yako wewe na marehemu Grace Mapunda, ulimfahamu vipi enzi zile, kazi zake, lakini pia nini ambacho kilikuwa kinakuvutia kwa mama?
Mimi sina historia naye kubwa sana, lakini kikubwa ni kwamba mama zetu ambao tulikuwa tunaona toka tukiwa makinda, si unajua wadogo tunaona wanatu inspire. Lakini kikubwa ambacho tutamkumbuka ni nidhamu yake kwenye kazi, heshima ambayo amejitengenezea mpaka leo. Unajua alikuwa na heshima, huwezi kumkuta anaongelewa ovyo ovyo kwenye vitu vya kijinga kijinga. Kwa hiyo ndio kikubwa ambacho sisi vijana ambao tunakuja tutamkumbuka kwa hilo, na tumejifunza kwa hilo kwamba kuwa na heshima, nidhamu ya kazi. Lakini kikubwa pia kingine ujini wake kwenye kazi. Grace alikuwa anajua bana kuigiza. Si unajua alikuwa akikaa ukimwangalia anaigiza au feel kama unaangalia movie. Unahisi unaangalia maisha halisi ya mtu, si unajua hicho ndio kikubwa ambacho tutamkumbuka sana mama yetu.
Pengine kwenye uhai wake nini ambacho ulikuwa unajifunza kupitia yeye?
Ndio maana nimekwambia nidhamu ambayo alijiwekea kwenye kazi yake. Nakumbuka wakati tunajitafuta ilikuwa 2015 kitu kama hicho. Tujichanga changa Mbagala huko na kimovie chetu tukamuita Maza aje atusupport, si unajua. Lakini kuja kumwangalia nidhamu ya kazi ambayo alikuwa nayo, unajua alikuja on time, unajua alivyokuja kuangalia yeye ni nani, labda amekuzidi jina au nini. Yeye aliangalia amekuja kufanya kazi, ya kuangalia kwamba nimekuja mimi ni mtu mwenye jina. Kwa hiyo ni kubwa ambacho mimi nilijifunza kwake kwamba haijalishi nitaenda juu kiasi gani, nitakiwa nijishushe. Sitaki kujikweza kwa sababu mwisho wa siku kuna leo na kesho, najua. Ingekuwa ni mtu wa ajabu ajabu wa kujikweza, kuwavimbia watu, sidhani kama leo hii watu wote tungekimbia. Hata usingekimbia kuja hapa, unajua, lakini mtu the way unavyoishi na watu ndivyo ambavyo utakumbukwa na ndivyo ambavyo watu watabehave hata kama leo haupo. Kwa nafikiri hata familia yake ina amani kwa sababu imeona watu waliojitokeza kwenye msiba mama yao, si unajua. Yeah.
Taarifa ya msiba ulipata ukiwa wapi?
Ikiwa nimelala bana asubuhi ya leo, ndio nikawa nimepata taarifa, nipigia FM, wewe umelala mpaka sasa hivi? Hujui kama mama ameshatutoka? Mama ametutoka da. Ndio na kweli naingia mitandaoni naona kweli bi mkubwa hatunaye tena. Nasema sio mbaya, nije na mimi nitoe pole nimwage kwa mara ya mwisho. Yeah.
Pengine ulipata kuzungumza naye hichi kipindi cha mwisho, labda kwa sababu ulishawahi kufanya naye kazi, labda umepata kuzungumza naye ama kuna makubaliano ama matamanio ya kutamani kufanya naye tena kazi kwa mara nyingine?
Matamanio yapo ila kukutana naye kuongea hapana. Unajua sisi wasanii bana, muda mwingine unaweza kuona tuona tupo pamoja lakini hatupo pamoja. Lakini hatupo pamoja. Tunaweza kufanya naye kazi lakini usiwe na mawasiliano na yani kwa sababu unajua si upo. Kwa hiyo yani afu hata kama yani kwenye TV pia nakuona always kwenye kazi, unajua. Kwa unajua upo tu. Kwa hiyo sio kama ni mtu ambaye nilikuwa naongea naye sana kumpigia pigia simu, hapana. Tulikuwa hatupo hivyo.
Pengine kwenye generation yenu nyinyi, mna kipi cha kujifunza kutokana na kile ambacho yeye amekiacha? Hana skendo, hajawahi kuwa na story mbaya yoyote ama story chafu yoyote. Hata leo wengi wamejitokeza kwa ajili ya kumzika pasi na kuweka kinyongo ama kinunguniko chochote kile. Nini ambacho unajifunza? Maana tukiangalia kwa generation yenu kila mtu anahisi labda kutengeneza kiki ndio kwenda ama kuwa mkubwa zaidi.
Consistency ya kazi na performance. Kuja kumwangalia Grace toka anaanza performance yake inapanda kila kazi. Hicho ndio kikubwa ambacho mimi nitajifunza kwake. Yaani ya kazini nikiipata nitakiwa niwe kuliko iliyopita, ikija nyingine niwe kuliko iliyopita. Hicho ndio kikubwa ambacho mimi nimejifunza kutoka kwake. Na nimekwambia kitu kingine ni nidhamu ya kazi na heshima ambayo ajitengenezea. Hakuna aliyekamilika. Inawezekana alikuwa na mabaya yake na machafu yake, lakini ulikuwa huyaonioni wala kuyasikia. Unajua ndio hicho ambacho tutajifunza na ndio hicho ambacho hata mimi Mungu anisaidie nitasimamia huko. Sijakamilika lakini huwezi kuyakuta ovyo. Yeah.
Sema pole na msiba.
Shapoa, asante.
Mbalimbali ambao wamefika kwenye msiba.
Na wengi wako hapo kwa ajili ya kumsindikiza mama yetu kipenzi Grace Mapunda almaarufu kama Tesa. Tukitazama hapo tunamwona Lamata kutokea tamthilia ya Jua Kali akiwa anamwaga machozi baada ya kumpoteza moja kati ya watu ambao pengine labda kwenye mtazamo wake aliwahi kutamani kufanya nao kazi. Lamata analia machozi. Lakini pia tulitazama wasanii ni wengi sana, tunamwona Shamsa Ford hapo, tunaona wasanii ambao wametoka kwenye crew nzima ya Jua Kali wakiwa wanambembeleza Lamata asiangushe machozi. Ni huzuni mkubwa umetanda kutokana na kumpoteza mwigizaji nguli ambaye alikuwa akifanya kazi ya uigizaji tangu enzi hizo na mpaka sasa hivi umauti umemkuta, alikuwa bado yuko sanaa kwa namna moja au nyingine. Mtazamaji, ni huzuni kwa namna moja au nyingine imetawala hapa nyumbani kwa mama yetu kipenzi ama dada yetu kipenzi Grace Mapunda almaarufu kama Tesa. Na tukitazama wasanii wengi sana wamejitokeza siku hii ya leo kumsindikiza mama yetu kipenzi, na wengi sana waigizaji wamejitokeza ambao waliwahi kufanya naye kazi na wale ambao hawakuwahi kufanya nao kazi kabisa. Wote wamejitokeza siku hii ya leo kwa ajili ya wamejitokeza kumsindikiza leo dada yetu, mama yetu kipenzi Grace Mapunda. Mtazamaji, waigizaji ni wengi sana sana sana. Ama kweli hili ni pigo kubwa sana ambalo limekuta tasnia ya sanaa ama waigizaji kwa ujumla. Lakini kama tunakumbuka vizuri, huu mwaka ama ndani miezi miwili mitatu iliyopita ni miezi ambayo tumetoka kupoteza wasanii lakini pia watangazaji nguli mbalimbali kutoka kwenye ma TV mbalimbali. Sasa hivi tumempoteza mwigizaji huyu ambaye amefanya vizuri sana tangu enzi hizo mpaka sasa hivi, na mpaka mauti unamkuta bado alikuwa akifanya vizuri kwenye industry ya sanaa kwa ujumla. Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina lake lihimidiwe. Machozi yametawala na simanzi hapa msibani siku hii leo. Ni huruma sana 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 kwa mbalimbali ambao wamefika kwenye msiba, na wengi wako hapo kwa ajili ya kumsindikiza mama yetu kipenzi Grace Mapunda almaarufu kama Tesa. Tukitazama hapo tunamwona Lamata kutokea tamthilia ya Jua Kali akiwa anamwaga machozi baada ya kumpoteza moja kati ya watu ambao pengine labda kwenye mtazamo wake aliwahi kutamani kufanya nao kazi. Lamata analia machozi. Lakini pia tulitazama wasanii ni wengi sana, tunamwona Shamsa Ford hapo, tunaona wasanii ambao wametoka kwenye crew nzima ya Jua Kali wakiwa wanambembeleza Lamata asiangushe machozi. Ni huzuni mkubwa umetanda kutokana na kumpoteza mwigizaji nguli ambaye alikuwa akifanya kazi ya uigizaji tangu enzi hizo na mpaka sasa hivi umauti umemkuta, alikuwa bado yuko sanaa kwa namna moja au nyingine. Mtazamaji, ni huzuni kwa namna moja au nyingine imetawala hapa nyumbani kwa mama yetu kipenzi ama dada yetu kipenzi Grace Mapunda almaarufu kama Tesa. Na tukitazama wasanii wengi sana wamejitokeza siku hii ya leo kumsindikiza mama yetu kipenzi, na wengi sana waigizaji wamejitokeza ambao waliwahi kufanya naye kazi na wale ambao hawakuwahi kufanya nao kazi kabisa. Wote wamejitokeza siku hii ya leo kwa ajili ya wamejitokeza kumsindikiza leo dada yetu, mama yetu kipenzi Grace Mapunda. Mtazamaji, waigizaji ni wengi sana sana sana. Ama kweli hili ni pigo kubwa sana ambalo limekuta tasnia ya sanaa ama waigizaji kwa ujumla. Lakini kama tunakumbuka vizuri, huu mwaka ama ndani miezi miwili mitatu iliyopita ni miezi ambayo tumetoka kupoteza wasanii lakini pia watangazaji nguli mbalimbali kutoka kwenye ma TV mbalimbali. Sasa hivi tumempoteza mwigizaji huyu ambaye amefanya vizuri sana tangu enzi hizo mpaka sasa hivi, na mpaka mauti unamkuta bado alikuwa.